Kwenye uhalisia sasa wa kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Wakati Samatta anajoin kwenye timu ya taifa Tanzania, watu wengi walifurahia sana ujio wake. Lakini mwalimu anasema kwamba amefurahi kuwaona wachezaji wote ambao aliwaita wote wapo katika kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Unafikiri ni mechi ya aina gani?
Automatically ni mchezo mgumu kwetu. Ukiangalia rekodi zetu sisi na Kongo, sisi yani hatuna uwezo tulikuwa hatuna uwezo wa kupata matokeo chanya kwa Kongo. Ukirudi nyuma kuanzia 2006 sisi tuliwahi kukutana na Kongo kwenye michezo tu ya kirafiki. Tulishinda 2006 hapa sisi goli 2, 2009 wakalipiza kile ambacho sisi tulishinda kwa zile goli 2 na wenyewe wakashinda hivyo hivyo. Tukaenda mpaka 2012 ambako tulienda tukatoa suluhu ya 0-0. Tukaja mpaka 2021 ambako tulikutana, nafikiri mwanzo tulienda kwao tukapata draw ile ya kutokufungana ya bao 1-1. Tukarudi kwenye, tukasema kwenye michuano mikubwa ile Yes.
ya AFCON.
Tukapata draw mbele ya Kongo. Na obviously ukimwangalia mwalimu pia Desabre ni miongoni mwa walimu ambao wana historia kubwa ya soka la Afrika. Timu 14 ameshafundisha hapa barani Afrika kwa miaka 48. Kwa hiyo unamuona kwanza tu ukija kwenye scenario ya kocha wao kuna vitu vingi ambavyo anavifahamu, na hata yeye kwenye interview nyingi ambazo amefanya anasema anatufahamu kuliko ambavyo sisi tunajielewa. Ina maana kwamba kuna namna ambavyo ameweza kupata ile tunasema culture ya soka la Afrika. Alikuwepo na Pyramids, alikuwepo ASEC Mimosas, alikuwepo timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo obvious ukianza kumwangalia tu mwalimu unaona kuna vitu vingi ambavyo anavyo, lakini ukirudi kwenye mchezo wenyewe ambavyo ulivyo utakuwa ni mchezo mgumu sana endapo kama tutakuwa hatuna nidhamu kwa Kongo. Inamaanisha kwamba tunapoenda kucheza na Kongo, obviously tunatakiwa tuwe underdog, tuwe watu wa pili kwenye mchezo, kwamba tujilazimishe kuwa watu wa pili, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi ambacho wanacho Kongo kimeitwa, kina watu ambao wana majina makubwa sana. Yannick Bolasie unamwangalia pale, unakuja kwenye eneo la striker hapo kuna mtu anaitwa Jonathan anacheza nje pia. Yaani unaangalia kuna aina ya wachezaji ambao wanao Kongo, obviously hatuwezi kwenye ile potential ya energy na kwenye experience hatuwezi kulingana nao sisi.
Kwa maana hiyo ni kwamba hii mechi sisi tunapoteza.
Kwenye kupoteza ni jambo jingine. Kwanza obvious sitoshutuka kama si tutapoteza, ila tumepotezaje? Yaani kitu ambacho kitanishtua kwanza mimi, tumepotezaje? Ila kupoteza mbele ya Kongo.
Kupoteza kupo. Kupoteza mbele ya Kongo.
Yes, sitoshtuka.
Hautashtuka.
Yes, yani sitoshtuka.
Ila kupotezaje ndio nini?
Tunapotezaje huo mchezo mbele ya Kongo? Yaani no matter how tutapoteza.
Una maana gani kusema kwamba tunapotezaje mbele ya Kongo?
Yes, kwamba unajua unapoenda kucheza na mpinzani ambaye amekuzidi kwenye quality kila aina ya eneo, unatakiwa kwanza uwe na respect. Kwanza kwenye eneo la kujilinda, miaka hii miwili tumeonyesha kwamba tuko superb, kwamba tuna uwezo wa kwenda kusema kwamba tuna pack bus na tukacheza mpira ambao yani ukuta wetu ukawa hauzuliki, kwamba tukatoka salama kwenye mchezo mpaka dakika 90. Huo uwezo tunao, lakini kitu ambacho tunatakiwa tukiboreshe kwenye mchezo huu ili tuonekane hata kama tulifungwa goli moja, lakini kuna namna ambavyo sisi tuliweza kupambana. Kwanza kwenye kupossession. Tuna shida sana timu yetu kwenye kupossession mipira. Yaani namaanisha kwamba sisi kuwa yani tunamiliki mpira kwa muda mrefu, hilo tatizo tunalo. Tuna uwezo wa kukuruhusu ucheze tukawa tunakukaba, lakini obviously ukiwa unacheza na timu ambazo unaziruhusu zimiliki mpira sana na zikiwa zina matumizi mazuri wa ile mipira ambao wanakuwa wanacheza nayo, wana uwezo kukuadhibu muda wowote ambao unawaachia nafasi. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa unakaba, kuna muda utachoka kukaba tu, lakini unatakiwa uwe na njia mbili, unakaba lakini unapossess mpira, kwamba unamiliki mpira, lakini pia kuna muda ambao ukipoteza mpira unakuwa sharp kwenda kuchukua ule mpira ili kuanza kupossess. Kwa sababu gani? Unacheza na watu kama akina Yannick Bolasie ambao ukiwaachia tu nafasi moja mbili inawezekana wakakuadhibu kwa ile nafasi ambazo unawaachia wao.
Ile defense line ya DR Congo, fullback kushoto huwa anacheza Kayembe.
Kayembe, yeah.
Center half pale yuko wanamuita Kansela Mbemba.
Kasema Mlemba, ya.
Mbemba na Henock Inonga Baka.
Enoch Inonga.
Wakati kulia huku sasa hivi ameongezeka ni Axel Tuanzebe, nyota wa zamani wa Manchester United.
Wa Manchester United, yeah.
Lakini Tuanzebe
Na obvious pia anaweza kucheza hata pale kwenye defensive line.
ndio nasema kwamba huyu Tuanzebe amezoea kucheza center half. Lakini wanamtumia kama left ni nani, right wing, si ndio? Wing wa kulia. No, right back, si ndio?
Full back ya, yeah.
Full back wa kulia. Hauwezi kuona kwamba kwenye hii nafasi ya Axel Tuanzebe, sababu Axel Tuanzebe hana kasi. Hatuwezi kuitumia hii nafasi kama sehemu yetu ya kuweza kufanya kama tutengeneze overload katika ile eneo, tumpe mzigo mkubwa huyu Axel Tuanzebe ili tuweze kutumia nafasi hii kuweza kupitia njia hii, kwa sababu huku tunaona katikati tayari huyu Enock Inonga pamoja na Mbemba wameshaweka bondi nzuri sana na ni wagumu kupitika, sababu juu yao kuna namba 6 moja anaitwa Samuel Tusa, anaitwa nani?
Samuel, yeah.
Samuel Musatami. Mmoja kati ya watu wazuri sana.
Kuna somebody pia Milonga, I think So, yeah.
Pale. Tutumie hii eneo huku kwa Axel Tuanzebe au kwa sababu amecheza kama Manchester United tutamuogopa?
Unajua kila mwalimu anakuwa na mifumo yake kuelekea kwenye mchezo ambao anaenda kucheza. Sasa si tunaweza tukasema kwamba hii itakuwa ni positive impact kwetu sisi kama atakuwepo Tuanzebe kwenye eneo lile. What if mwalimu siku hiyo akaamua kwenda na mtu mwingine? Yaani sio vile ambavyo tumezoea.
Tangu Tuanzebe ameanza kuchezea timu ya taifa ya Kongo. Ni center half by nature. Lakini huku kwenye timu ya taifa ya Kongo wanamtumia kama right wing, right back.
Sasa,
Ndio, beki wa kulia.
Tuchukue vyote viwili. Ikitokea kama Tuanzebe anaanza kwenye mchezo wa leo kwenye hiyo nafasi ambayo sio rafiki kwake, itakuwa ni shughuli nzito pia kwa upande wake, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanacheza upande wetu, kwa mfano ukimchukulia mtu kama Kibu Dennis, obviously muda wote anataka kufika, yani obviously muda wote kwenye akili yake sawa, nakubaliana na wewe kwenye kila kitu, lakini mchezaji ambaye unacheza eneo la pembeni ukiwa huna kasi ni shughuli sana unapokutana na watu ambao wana energy ya kutosha afu wana potential ya kulazimisha muda wote kupita pale.
Tunamwona hata kuna sometime pia kocha anamtumiaga Jobu fullback wa kulia. Na hana kasi na anaishi vizuri.
Sasa unapomtumia mtu kama Dickson Job au unamtumia Tuanzebe kwenye eneo ambalo ni la fullback ambao unatakiwa kuwa ni njia yako wewe pia tunasema alternative ways yako nyingine ya kuweza kwenda kufika kwa mpinzani na kumwaga maji au kupiga zile cross au penetration pass za mwisho ambazo zinaweza zikawa zinakutana na mastriker ambao wako ndani ya boksi wakawa wanaweza kufanya linkage ya kuweza kufunga, inakuwa ni shida kwako wewe pia, kwa sababu utakuwa umeua baadhi ya njia ambazo zinakufanya wewe kupata magoli. Sasa unapofanya hivyo unaongeza numbers ya watu wa timu pinzani waongezeke juu, kwa sababu wanajua upande wako wewe ambao unaweza ukawazuia wao wabaki ni upande ambao wewe umezuia mwenyewe ubaki wewe kwanza nyuma. Kwa hiyo kwa mimi ninavyokiona itakuwa ni shida sana maswali ambayo atakuwa anaulizwa Tuanzebe kwenye eneo lake na akashindwa kutoa majibu ya msingi.
Sawa. Tumtazame Himid Mao Mkami. Huyu ni nyota wa El Gan El Gosh kule Misri, lakini akitumikia timu ya taifa Tanzania na ni mtoto wa Mao Mkami. Yes, Himid Mao Mkami akiwa ni nahodha msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, baada ya kuwasili huko na kufanya mazoezi, na alikuwa na haya kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Wao wamejiandaje kama wachezaji? Huyu hapa ni Himid Mao Mkami Ninja. Karibu sana.
Nafikiri tuko sawa wote, vijana wako wana ari ya kupambana katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini kwa ari yao na nguvu ambayo ipo ya kikosi chetu pamoja na technical bench, tuna asilimia kubwa kupata matokeo ya mchezo wa kesho. Wa mwisho tumecheza na Congo, ilikuwa draw ya bila bila. Na nafikiri kwa mtu yote ambaye angalia ule mchezo sidhani kama anahitaji kumwambia mchezo ulikuwa vipi. So Congo hapo nyumbani fanya vizuri sana. Hata ukiangalia qualification zote zilizopita, nafikiri qualification hii ndio tuko mchezo wa pili na tuna point 4. Huko nyuma tushaenda mchezo wa tatu, sijui wangapi, tuna point 1, point 2, lakini nafikiri kwa sasa tupo kwenye step nzuri zaidi, lakini hicho sio kitu kinatufanya sisi tubweteke. So tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunaweza qualify mapema kadri iwezekanavyo. Nafikiri mnapokuwa uwanjani humu kunakuwa kitu kingine tofauti. Kwa hiyo mnaweza mkawa mnafahamiana na nini, lakini mkiingia uwanjani nafikiri kila mtu anasimama kwa ajili ya kupigania nchi yake, bendera yake na timu yake. Na ndio kitu ambacho sisi tutakifanya kesho. So tunafahamiana, tunaheshimiana, lakini tutapoingia uwanjani kila mtu atafanya kitu.
Yes, tumerejea tena na hivyo ndivyo ambavyo umemsikiliza Himid Mao Mkami baada ya kuzungumza kwa niaba ya timu ya taifa Tanzania na wachezaji wa Taifa Stars ambao wako DR Congo katika mchezo ambao ni leo majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tuzungumze sasa kikosi cha Stars ambacho probably kinaweza kikaanza, si ndio?
Yeah.
Ambacho tunasema kwamba hiki kikianza, sawa?
Yeah.
Tunaweza tukawasumbua Kongo. Sababu sisi tunataka tupate matokeo au tupate sare. Si ndio?
Yeah.
Maana tukipata sare tunakuwa na alama 5.
Na inawezekana.
Tunakuwa tunazidiwa na alama 2 na wao, si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa tuanzie hapa. Kuanzia langoni mpaka kwenye eneo la mwisho la timu ya taifa Tanzania. Timu yetu ianze na nani na nani?
Langoni obvious
Na kwa sababu gani? Yaani ukinipa mtu nipe na sababu.
Sawa. Obvious golini nitaendelea kuwa na Ali Salim.
Kwa nini?
Kwa sababu Ali Salim ameendelea, yani ukiangalia linkage ya magolikipa ambao tumewaita kwenye timu ya taifa na yeye bado ameendelea kuwa na experience ya kutosha mashindano makubwa ambayo ameshashiriki akiwa na timu yake, na alipewa imani akiwa na Simba kwenye michuano mikubwa, mechi na Wydad imeendelea kumjenga tunasema kisaikolojia kwamba, Of course hana mechi Kwenye ligi kuu.
Lakini hapa karibuni hana mechi. kwenye ligi kuu mpaka sasa hajacheza mechi yoyote. Hajacheza mechi yoyote.
Naelewa kwa nini hajapata mchezo wa kucheza. Obvious unajua watu ambao
Kwa nini ameitwa sasa? Na kwa nini asianze Yona Amos ambaye kwenye Pamba Jiji anaanza siku zote?
Yes, yeah, ukiachana na hicho ambacho unakiongelea kuhusiana na Ali Salim, lakini pia Ali Salim mpaka mechi ya mwisho ambayo tumecheza bado obvious kwenye timu ya taifa ameonekana kuwa bado yuko bora, hata kama huko ambako kwenye klabu yake hachezi, lakini timu ya taifa ameonekana kuwa bado ni imara. Tumeangalia mchezo na Zambia, ametubeba kimasomaso. Tunasema kuna aina ya nafasi ambazo kama sio uwezo wake binafsi tulikuwa tuna uwezo wa kurudishiwa magoli ile tuliofunga na Zambia. Lakini pia angalia mechi ambayo tumeenda kucheza na Guinea ugenini, hata kama aliruhusu goli, lakini unaona at the same time kuna mambo mengi ambayo alikuwa anasaidiana na wenzake kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata ulinzi.
Mimi hoja yangu iko pale kwenye kwenye game time, game fitness.
nafasi,
Msimu huu kwenye ligi hajapata nafasi yoyote ya kucheza.
Nakuelewa.
Lakini pale kwenye walinda mlango alioitwa ameitwa Ali Salim, si ndio?
Ali Salim, Ameitwa Yona Amos, ameitwa na Zuberi Foba.
Yona Amos, Zuberi Foba.
Yeah.
Zuberi Foba at least amepata mechi game time kidogo kwa Azam. Lakini Zuberi Foba ukimcompare na Ali Salim utaenda na Ali Salim. Lakini Yona Amos kwa performance ya misimu miwili amekuwa nayo kwenye ligi.
Nakuelewa.
Why asianze kwenye mchezo kama Kongo?
Unajua kuna kitu kidogo tu ambacho nafikiri mwalimu ndo anachokiconsider zaidi. Ukiangalia huyu Ali Salim ambaye hapati namba timu ya Simba, inawezekana akienda pale Pamba yeye akawa ndo namba 1. Kwa sababu gani?
Yona Amos?
Yes, inawezekana.
Kwa sababu gani amtoe Yona?
Yaani golikipa ambaye hapati nafasi kwenye Simba na Yanga kutokana na kwanza project ya mazoezi nzima ambao wanafanya na walimu ambao wanao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mazoezi yao na tactics ambazo wanapewa kwenye timu yao, yani ni tofauti na mazoezi ambao wanafanya magolikipa wengine.
Sawa, tuendelee.
Yeah.
Umemtaja Ali Salim.
Yeah.
Fullback wa kulia?
Fullback ya kulia nitaondoka na Haji Mnoga.
Haji Mnoga.
For me, yeah. Yeah, Haji Mnoga. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Haji Mnoga na uwezo wa kumleakage kwenye upande mmoja akawa anacheza nafasi mbili. Yaani inamaanisha kwamba akawa anacheza fullback ya kulia, lakini akawa ni mtu ambaye obvious anaweza kuingia katikati na kwenda kuongeza wigo wa wachezaji wengi kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji ambaye anaweza akakuofa vitu zaidi ya viwili kwenye wakati mmoja ukiwa uwanjani, tunasema kwamba ni vizuri kuanza naye, kwa sababu pale ambako unahitaji kuweza kujilinda ana uwezo wa nafasi ya kurudi kama mlinzi akalinda. Pale unapotakiwa kushambulia ana uwezo wa kwenda moja kwa moja kwenda kukupa kile ambacho unakihitaji.
Huyo ni Haji Mnoga.
Yes.
Namba tatu.
Namba tatu nitaendelea kuwepo na mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe.
Kwa nini?
Kwa sababu ya
Na pale kuna mtu kama Novatus Dismas.
Yuko Pasco, yuko nani tunasema huyu mwingine Pasco Msindo, I think anaweza kucheza huku na huku.
Pasco Msindo pale fullback ya kushoto, lakini yuko pia Novatus Dismas.
No, hajaitwa Miroshi. Mwalimu Hajamuita mwalimu.
Hajaitwa. Hajamuita Miroshi?
Hajamuita. Hayupo.
Hayupo kwenye kikosi kabisa.
Hayupo kabisa.
Novat anaumwa?
Sijajua shida ni nini. Lakini Hayupo.
Miroshi hayupo kwenye timu ya taifa. Tuendelee.
Hayupo leo.
Wakati tunaendelea mimi najiridhisha hapa.
Yes, yani, no doubt hayupo kabisa.
Nitajiridhisha. Tuendelee.
Yani up to the maximum.
Unamweka nani? Unamweka nani hapo?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Zimbwe.
Yes, kwanza kutokana na mwendelezo wa performance ambayo amekuwa nayo hata kwenye klabu yake, lakini pia hata mchango mkubwa ambao anaonyesha kwenye timu ya taifa, bado ameendelea kuwa anaimiliki vizuri ile namba ya upande wa kushoto na amekuwa anafanya kile ambacho mwalimu anamtaka kufanya kwa wakati. Namaanisha nini? Kwamba wakati tunataka kushambulia, Mohamed Hussein ni mtu ambaye anaweza akatusaidia sana kwenye upande wake wa kushoto kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anamimina maji ambayo yani up to the maximum.
Kumimina maji maana yake nini?
Yani anamwaga maji. I mean, yani kwamba tunamaanisha kwamba anapiga ile mipira ambayo inakuwa yani tuseme Unaweza kusema ni cross, lakini pia
Kumwaga maji maana yake kukosi. Maana unatuchanganya kumimina maji uwanjani, maji yanamwaga vipi? Unatuchanganya Yasir Masud.
Sawa, lakini pia ana uwezo wa kukupigia zile penetration pass ambazo obviously zinaweza zikawa nje ya boxi, ukilinkage na aina ya wachezaji ambao wanapatikana mle nje ya boxi ambao wanajua kunusa hatari ya ile mipira, tunaweza tukawa tunafaidika kwenye upande huo wa Mohamed Hussein.
Unatuchanganya.
Na even if mwalimu akiwa anamhitaji pia kwenye kuzuia, kuna wakati amekuwa anafanya hilo Yes, la mwalimu kwamba unatakiwa kwenda kushambulia, lakini pia uwahi kuziba kwenye nafasi yako.
Kwenda na kushuka.
Kwa hiyo kwenye upande wa kushoto atakaa Mohamed Hussein, lakini obvious pale katikati
Center half 4 na 5.
Kutokana na
Ngoja kwanza. Mtazamaji wa Sports Center, wewe pia una haki na nafasi ya kuandaa kikosi chako cha timu ya taifa Tanzania ambacho kaenda kucheza leo dhidi ya DR Congo. Pengine sababu hii ni timu ya taifa, hata wewe ni timu yako, si ndio? Kwa una uhuru wa kuandaa kikosi chako ambacho unaona hiki kitakuwa kikosi ambacho kikianza kwa timu ya taifa Tanzania basi Kongo hatoki. Basi kwa namba ya simu ya 0786 979999. Hiyo ni namba ya simu ambayo utaitumia vyema kabisa kudondosha SMS yako na tutakuja kuisoma vizuri zaidi. Lakini kama unaona nimeitaja kwa haraka, iko kwenye TV yako hapo, kwenye runinga yako. Chukua SMS yako iandike hiyo namba, alafu dondosha kikosi chako cha timu ya taifa ambacho unatamani kianze. Tunaendelea kwenye center half pale.
Center back pale katikati, I think so mimi nitaanza na Ibrahim Bacca.
Ibra Bacca.
Yes, pamoja na Dickson Job.
Maana Ibra Bacca kama namba 4, Job kama namba 5.
Yes, kwa sababu hawa watu wameendelea kuwa na organization nzuri.
Nilikuwa na peni hapa, nimetupa wapi?
Wamekuwa na organization nzuri.
Peni yangu hapa.
Yes,
Niandike kikosi. Nipe karatasi hapo. Ili nisije nikasahau kikosi hicho.
Sawa.
Robinson, niletee karatasi hapo.
Kwenye eneo tunasema
Niandike kikosi cha bwana mdogo huyu.
Sawa.
Au niandike kwenye mpira hapa.
Vyovyote vile, afu baadaye utakuja kuangalia na Morocco Tutakuwa tumeenda wapi?
Nisije nikasahau kikosi chako. Kisipoanza nitakutafuta.
Kwenye eneo la defensive pale utaanza na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Kwa nini nimewachagua watu hao? Kwa sababu ya organization yao kwanza, yani tunasema kwanza mawasiliano yao ambayo wamekuwa nayo
Ile pacha ambayo itengeneza ndani ya Yanga tuipeleke mpaka moja kwa moja kwenye timu
kwenye klabu yao ya pia wamekuwa na mawasiliano mazuri pale ambako mwenzake anakuwa yupo kwenye labda tunasema kwenye situation ya kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la kati kidogo kupanda, kuna mwenzake ambaye anaweza kumlindia, na imekuwa ni watu ambao wanajua kufichiana madhaifu. Yani obviously Bacca anaweza akawa anasafisha makosa ya Dickson Job, Dickson Job pia kuna wakati anasafisha makosa ya Bacca. Kwa hiyo ni watu ambao partnership yao inaonekana imeiva na wako aggressive, wana energy muda wote ambako wanakuwepo, lakini pia wana kitu kinaitwa uelewano mzuri. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakikubali kutoka kwao, wanaelewana.
Kwamba kuna namna ambavyo mtu akifanya kosa anakubali kwamba pale nilifanya, lakini wewe ulinisaidia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinajenga na ule upendo ambao wamekuwa nao, nahisi ni kitu ambacho kinaendelea kuwafanya wao wakaendelea kuwa na pacha nzuri zaidi.
Ili nisi nikasahau sasa.
Yeah.
Umetuambia golini Ali Salim, ndio?
Ali Salim. Yes, Katoro.
Ali Salim.
Yeah.
Namba 2
Namba 2 nimekwambia Haji Mnoga.
Haji Mnoga, si ndio?
Yeah.
Naandika hapa.
Yeah.
Namba 3
Mohamed Hussein Zimbwe.
Mohamed. Naandika hapa.
Yeah.
Ili baadaye kisipotoka kikosi tushikane mashati. Namba 4
Yeah. Namba 4 Ibrahim Baka.
Ibra Baka, si ndio?
Yeah.
Ibra Baka. Mtazamaji na wewe uandike cha kwako huko. Job Dickson, si ndio?
Yeah, Dickson Job, big brain defender. Yeah.
Haya, tunaenda namba 6 sasa.
Hapa namba 6 da. For me.
Ujue nakutegemea tarehe 2.
Yeah. Yeah.
Kwa watu wa praise team wanaona.
Yeah. Namba 6 Himid Mao Mkami.
Himid Mao.
Yes.
Anaanza leo Himidi.
Yes, Himid Mao Mkami ataanza.
Himidi Mao Mkami. Kapteni msaidizi.
Yeah, ataanza kwenye eneo la namba 6.
Kwa nini?
Kwanza experience ambayo amekuwa nayo ya michuano mikubwa, lakini pia energy ambayo anayo kwenye eneo la katikati. Kwanza unapokuwa na Himid Mao Mkami kwenye eneo la katikati, kuna vitu ambavyo anaenda kupunguza kwa timu pinzani. Kwanza amekuwa ni mtu ambaye anapenda tough game, yani tunasema body contact na timu pinzani.
Kugusana na watu.
Yes, kwamba kuna namna ambavyo unapokuwa unacheza na wapinzani ambao unawatifulia tifulia sana aina ya mipango yao kwenye eneo la katikati, obviously unaweza ukawa unatoa kisaikolojia kwenye eneo lile kwamba watakuwa wanatafuta alternative ways nyingine ya kupanga mashambulizi yao, lakini sio kupitia kwenye eneo ambalo nyinyi mnawatibulia mipango yao.
Kikirikakara.
Kwa hiyo amekuwa na energy, japokuwa edge, wanasema age go, lakini ameonekana bado
Kwani tayari age imego kwa Himid Mao?
Himid Mao. Yeah.
Mbona ukinda kabisa Himid Mao?
Himid Mao age go.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo tunasema kwamba ana fatigue pia nzuri ya kuweza kuangalia the way, yani kwanza ni mchezaji ambaye anajua kusoma nyakati za kwenda kufanya mashambulizi, lakini nyakati ambazo tunatakiwa kuwa tunafanya defensive yetu iwe nzuri kuto kufikika.
Twende. Huyo ni Himid Mao. Namba 7. Sawa.
Namba 8, namba 7, tuanzie namba 8 afu tutakuja namba 7.
Namba 7, namba 7. Hapana, tumetoka namba 6 Yasir Masudi.
Sawa.
Au nataka turuke?
Sawa, twende. Sawa.
Turuke namba.
Namba 7, mwalimu leo ataamua kwenda na Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Yeah, Kibu Dennis.
Naandika tu hapa.
Yeah, Kibu Dennis atacheza kule upande wa kulia.
Kwa nini Kibu?
Kwanza energy yake ambayo yuko nayo. Lakini pia uthubutu wa kuweza kulazimisha kwenda. Yaani ndio kitu ambacho mwalimu atakuwa anakitaka leo, kwamba kuwa na mchezaji ambaye haogopi. Yaani pale ambako anatakiwa kusonga mbele amekuwa anafanya hicho kitu, lakini pia amekuwa na nambari nzuri kwenye kuisaidia backline yake ambayo inakuwa inacheza upande wake.
Lakini hapa katikati ya kuwepo kwenye timu ya taifa.
No doubt, kuto kuwepo kwake sio sababu ya yeye kuto kupata nafasi. Yaani kile ambacho amekianza kwenye klabu yake ya Simba ndio kile ambacho kimemfanya mwalimu akaamua kumleta timu ya taifa, kwa sababu ameona bado kuna umuhimu wa kuendelea kuwa na Kibu Dennis kwenye upande ule. Kwa sababu gani? Unapokuwa unataka kushambulia ni mzuri, na unapokuwa unasema labda either Haji Mnoga nenda, yeye amekuwa ni mtu ambaye anaweza akarudi kidogo kupush kwamba Haji ametoka, mimi naenda kufanya replacement kwenye sehemu sahihi ambayo Haji ameondoka.
Sawa.
Yeah.
Twende namba 8.
Namba 8 Mudathir Yahya Abbas.
Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Greatest.
Yes, yeah, Zanzibar Greatest. Kwao wanamuita, kwao kuna jina moja hivi pale mtaani kwao walikuwa wanamuita, wanamwambia Mwarabu aliyekosa sumni ya kuishi kwao Oman.
Mwarabu alikosa sumni ya.
Thumni ya kuishi kwao Oman.
Sumni maana yake nini?
Yaani hela. Kule ukisema sumni ni kiasi cha fedha. Kwa hiyo amekosa tu fedha za kurudi kuishi kwao Oman. Na wanakuambia yaani wao pale kwao yes, na wakasema kwamba kwenye timu ya Oman panga pangua, anatafuta namba.
Kwa hiyo ni mtu wa Oman. Wanamtania. Anacheza. Anatafuta.
Yaani anaitafuta namba ya kucheza yeye, sio mwalimu ampangie, ndo anatafuta namba ya kucheza.
Kwa sababu yani kwamba ana uwezo, yani bana leo nataka nicheze huko. Sawa, huyo ni Mudathiri. Namba 9.
Yeah, Mudathir Yahya. Namba 9 Leo mwalimu atakwenda na pacha.
Pacha?
Yeah, pacha. I think Mzize.
Namba 9 Mzize.
Yes, na Mbwana Popa Samatta.
Sasa Samatta namba 10, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo leo pale mbele tutakuwa na hisi na pacha watu wawili.
Bado namba 11 tumalizie.
Namba 11, namba 10, nafikiri mwalimu ataamua kuja na Faisal Salum pia.
Namba 11.
Yes.
Faisal.
Yeah, yani atafanya ile winga ya kuua. Wakati Faisal atakuwa anacheza winga ya kuua, atakuwa anasaidizana kidogo na mtu kama Clement Mzize kwa sababu ana zile runs pia za kutokea pembeni kuingia katikati.
Sawa.